Leo ni majumuisho tu ya ziara yetu ambayo tumeifanya ya kujionea utendaji kazi wa taasisi yetu kubwa kabisa ambayo kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais siku alipokuapisha ya kufanya mabadiliko makubwa. Nikupongeze kwanza wewe na timu yako kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya, ambayo inaenda sambamba na maelekezo ya Mheshimiwa Rais siku anakuapisha ya kufanya mabadiliko na mageuzi ya kiutendaji ndani ya taasisi. Niseme tu yale yaliyo ya kisheria ambayo bado mnadhani yanawakwamisha, niandalieni dondoo zake ili tuendelee kuwasiliana na wenzetu wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu ili tuweze kuendana na kasi ambayo anaitaka Mheshimiwa Rais. Mtatambua kwamba mmepambana kwa kiwango kikubwa sana na swala la wahamiaji haramu, wapitaji haramu, na katika baadhi ya maeneo tumeona zikijitokeza changamoto mbalimbali ikiwemo ya vifungo vya nje, ikiwemo ya hukumu za muda mfupi ambazo zinatulazimisha kuwa na wakati mdogo sana wa kujipanga wa kuwaondoa watu hao. Kwa yale yaliyo ya kisheria, hebu niandalieni dondoo ili sisi kama wizara tuweze kufuata taratibu ambazo ni za kisheria, za kiutungaji wa sheria ama kiubadilishaji wa sheria, ili tuweze kufanya hivyo na kuwawezesha kufanya kazi vizuri na kutimiza malengo yenu kama ambavyo mmeonesha jitihada kubwa mipakani na ndani ya nchi kukabiliana na jambo hilo. Lakini la pili, nimezipata taarifa hizo za mateso ya watu wetu wanapokwenda nje ya nchi kwa kazi tofauti tofauti. Wengine wakifika kule wananyang'anywa pasipoti zao, wanatumikishwa kitumwa, wengine wananyanyaswa kikatili, lakini na wengine wanalazimishwa kuelekea kwenye mielekeo ambayo hawakuwa na nia nayo. Kwa maana hiyo, tumefanya mawasiliano wizara zote zinazohusika na tumekubaliana kuchukua hatua kila moja kwenye wizara yake. Sisi kwenye wizara yetu nitoe tamko na kuelekeza kwamba nasimamisha utoaji wa passport za jumla za makundi ya vijana ambao wamekuwa wakikutana na mikasa hiyo ya kunyanyaswa, kutumikishwa, kuteswa kikatili na wengine kuwekwa bondi. Sijui na Kiswahili kizuri ni nini? Kuwekwa rehani kwa masuala ya madawa ya kulevya. Tunasimamisha mpaka pale tutakapokuwa tumeweka utaratibu ulio rasmi na utaratibu ulio mzuri kati ya sisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya nchi husika ambako kutakuwa na mahitaji ya aina hiyo. Mfano mzuri, Kenya ilipohitaji madaktari walitumia utaratibu ulio rasmi kuomba madaktari. Huo ndo utokaji wa kundi la raia walio wengi kwa pamoja. Kama atatoka mmoja ambaye ana organization, amefanya arrangement yeye mwenyewe, amefanya utaratibu yeye mwenyewe, Hilo litafuata taratibu zingine ambazo zinajulikana za kuchuja shughuli anayokwenda kufanya mtu. Na ndugu zetu, mtuelewe vizuri na mwaelezee vizuri wa Tanzania matatizo wanayoyapata vijana wetu kwa kisingizio cha kutafutiwa kazi nje ya nchi ni makubwa mno. Ninyi ni mashahidi kwa sababu ni waandishi, mara nyingi mnakuwepo kwenye vyanzo mbalimbali vya habari zikiwepo social media. Tumeona vijana wakiwa wamefungwa miguu juu, vichwa chini, wamefungwa mikono yote, wakitandikwa viboko kwa madai ya kwamba miongoni mwao kuna aliyewapeleka akiwaambia kwamba twendeni, kuna kazi nzuri tutaenda kufanya. Lakini wakifika kule wanawekwa rehani kwamba hawataondolewa pale walipo mpaka pale watakapo wale wenzao waliowaweka rehani watakapokuwa wameshalipa fedha hizo, zikiwemo fedha za madawa ya kulevya. Wanasimamisha hilo zoezi la utoaji wa pasipoti kwa makundi ya watu mpaka pale ambapo tutakuwa tumeshaweka utaratibu mzuri. Na utaratibu mzuri, nchi ambazo tuna balozi zetu zitatusaidia, lakini nchi ambazo hatuna balozi zetu, serikali za nchi husika, wale ambao wamefanya hizo arrangement, lazima tupate confirmation ya serikali husika kwamba watu wetu wale hawaendi kuwekwa rehani kwenye madawa ya kulevya wala hawaendi kufanyiwa ukatili kama ambavyo tumeona katika baadhi ya matukio. Lakini la pili, wale watu wanaowaweka rehani vijana wetu wamekuwa wakikimbia hapa na pale. Wale ambao hawajakamatwa na kufika kwenye mkono wa sheria waendelee kusakwa, wote lazima wakamatwe wafikishwe katika mkono wa sheria ili sheria iweze kufuata mkondo wake kwa vitendo hivyo vya kinyama vya kuweka rehani watu wetu, vya kuwapeleka mikononi mwa vitendo vya kikatili vijana wetu na kusababisha majonzi katika familia zinazohusika. Tumefuatilia na wengine ni ndugu. Nakuta kaka mtu amempeleka mdogo wake, binamu amempeleka binamu yake, na mengine ya aina hiyo. Kwa maana hiyo, sisi upande wetu na kama tulivyokubaliana na wenzetu, jambo hili litasimama mpaka pale utaratibu ulio rasmi utakapokuwa umekamilika, ambao utatuhakikishia usalama wa vijana wetu wanakokwenda kule. Sisi kama serikali tuna wajibu wa kulinda raia wetu. Sisi kama wizara tuna wajibu wa kuhakikisha usalama wa raia wetu. Sisi kama wizara tuna wajibu wa kujiridhisha kabla hatujatoa hizo passport. Na kwa kuwa kigezo kilichokuwa kinatumika kimeonekana katika na kimeonekana pasipo mashaka kwamba licha ya kwamba wapo wanaoweza kuwa wamenufaika na hilo, lakini walio wengi wameenda kwenye mikono ya wakatili. Na mtaona, sitaki kutaja majina ya nchi, kuna baadhi ya nchi ambazo kila siku mambo ya ukatili yanayofanyika kwa watu walioenda kwa kigezo cha kwamba kuna kazi nzuri watazipata yamekuwa yakiendelea. Kwa maana hiyo, pamoja na kwamba tunachukua hatua za kiutendaji, tuliona tutoe fursa hii ili watu walielewe vizuri kwamba kama serikali na kama wizara hatufurahishwi kuona raia wetu walioondoka kwa utaratibu wanaenda kwenye mikono ya kikatili, kuwekwa rehani kwa madawa ya kulevya.
Kuingia kwenye mikono ya kikatili, kunyang'anywa passport na kutumikishwa. Wengine baadhi ya balozi wamekuwa wakipata jukumu na mzigo mkubwa wa kuhangaika namna ya kuwarudisha watu wasio hata na passport, kwamba passport zao zilishachukuliwa na wale waliowapeleka na kuanza kuwafanyia vitendo hivyo vya kikatili. Lakini pia ni lazima tujiridhishe raia wetu wanaenda wapi. Mimi kama mtaalamu wa uchumi najua hakuna nchi isiyo na tatizo la ajira. Hiyo nchi ambayo ina ombwe kubwa hivyo la kutafuta watu wa kazi kirahisi rahisi hivyo, ndio maana rais hiyo ya aina hiyo inakuwa karaa na hata kusababisha matatizo ya raia wetu kuweza kuingia katika mikumbo ambayo hawakuwa wamekusudia. Kwa maana hiyo ujumbe ufike, lakini tutakachofanya ni lazima tuwe na utaratibu ulio rasmi wa serikali kwa serikali, ama balozi zetu kutuambia kama katika eneo husika kuna balozi zetu, lakini wanaohusika na shughuli hizi, wanaohusika na kufanya mambo haya waendelee kutafutwa, wakamatwe, wafike kwenye mkono wa sheria ili sheria iweze kufuata mkondo wake kwa makosa haya. Hili ni kwa upande wa makundi ya raia wetu wanaotoka na kwenda kwenye mikono isiyo salama na kwenda kuwekwa rehani na kwenda kuingia katika mikumbo ambayo hawakutarajia, ila wamejikuta kwa sababu wamenyang'anywa passport zao ama wamewekwa kizuizini. Lakini la pili, pia wapo raia wanaoingia kwa makundi nchini kwetu, na wale wanaowaleta wanatumia sababu tofauti wanapowaleta, na wanapoingia wanawafanyisha shughuli tofauti na walizoombea vibali. Kwa ujumla niseme watu wote wanaoomba vibali na baadaye wakatumia vibali hivyo tofauti ama wakafanya majukumu tofauti na walioombea vibali, wanavunja sheria na watafika kwenye mkono wa sheria. Lakini kwa wale ambao ni maalum, ambao tumeshapata mifano yao, kuna baadhi ya taasisi na zote tunaendelea kufuatilia usajili wao. Tutakaa kama jopo, wizara zote zinazohusika na usajili wao na zinazohusika na usimamizi wa kazi zao, kuangalia kama bado wanaendelea kustahili kuwepo. Wamekuwa wakiita watu kutoka mataifa mbalimbali, na wakija hapa wanawafanyisha shughuli tofauti na zile walizopewa vibali vyao vya raia hao kuingia ndani ya nchi. Mifano, kuna kitu kimoja hapa kinaitwa mujira. Hii Kiswahili chake cha Kinyiramba ni ngumu kutaja. Mujira. Watu hawa wanakusanya watu kutoka mataifa tofauti tofauti. Wanapoomba vibali hawaombi vibali vya yale wanayoyafanya. Imetengeneza tatizo kwenye jamii yetu, imetengeneza tatizo kwenye imani za baadhi ya Watanzania wenzetu, imeenda kinyume na maadili yetu, lakini kwetu kama wizara imeenda kinyume na vibali walivyoombea watu hao kuingia. Watu hawa Kwanza kwa sababu wanasikia, kwa sababu watasikia, naelekeza leo leo hii waripoti